Pride.
Miezi kadhaa baada ya fununu kwamba msanii Harmonize amebuma kwenye penzi na mwigizaji mkongwe nchini Tanzania Kajala Masanja, hatimaye sasa amepata mpenzi mpya. Mwanadada mmoja ambaye ni maarufu kwenye mitandao ya kijamii aitwaye Sishikiki Sikamatiki aliposti picha ya msanii huyo kwenye ukurasa wake na kumtakia kheri njema siku yake ya kuzaliwa. Ikumbukwe kuwa Jumatano msanii huyo wa Konde Gang alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akidai kufikisha umri wa miaka 29. Watu mbalimbali mitandaoni walipakia na kushiriki picha zake wakimtakia neema ya Mungu na afya tele anapoongeza mwaka mwingine. Miongoni mwao ni mjasiriamali wa biashara za kuuza nguo anayejiita Sishikiki Sikamatiki kwenye mtandao wa Instagram. Mwanadada huyo ambaye hupiga mitikasi yake nchini Tanzania na Zambia alimwandikia Harmonize ujumbe muru akimwambia kwamba anatumai sasa hayuko single kwa sababu yeye yupo. Na nukuu alichokiandika: ningeandika haya lakini tayari unajua moyo unazungumza nini kwa ajili yako. Harmonize, nadhani wewe sio single tena, najivunia hilo. Sishikiki Sikamatiki aliandika. Harmonize kwa mbwembwe nyingi alimjibu kwamba hana wasiwasi tena kuhusu mapenzi kwani kwake tayari moyo wake umetuama. Alimkaribisha kwenye himaya ya Konde Village akisema kwamba ni utendaji wa Mungu. Na nukuu alichokiandika: na kupenda mwanamke tofauti mwenye upekee wa aina yake katika mchezo. Karibu kwenye maisha yangu, Mungu huyo. Harmonize aliandika. Harmonize baada ya kile kilichotajwa kuwa ni kutendwa kimapenzi na Kajala alionekana mwenye mashaka sana mpaka kutaka kuweka wazi kilichotokea baina yake na Kajala hadi hii leo, ikiwa ni miezi zaidi ya mitatu tangu fununu za kutengana kwao zivuje mitandaoni. Msanii huyo alitinga studioni na kutoa wimbo akisema kwamba mapenzi kwake basi tena, wimbo alioupa jina la Single Again ambao unazidi kutamba kwenye chati za muziki, ikisemekana kwamba wimbo huo unashikilia kidedea katika mtandao wa Shazam nchini Zambia. Kwa wakati wake, Kajala pia hajawahi kuzungumzia wazi kilichojiri kwa mpenzi wake wa zamani ambaye wakati anamvisha pete ya uchumba mwezi Juni mwaka jana, Kajala kwa madaha alikula yamini kwamba angempenda Harmonize jana, leo na hata milele, ahadi ambayo hata hivyo imesalia kuwa historia na ndoto za alinacha. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.